Sijamuelewa anko, unajua yule msichana mimi simuelewi.
Mama yangu. Kubali yangu. Atubadilishe maisha. Unafikiri kwa dhika dhika hivi unaona ni mazuri haya? Tubadilike mjomba. Hii hali hii hivi. Eh? Hivi. Hivi. Mwambie mimi tumekubali tu.
Sasa anko, mimi nitamkubaliaje? Nitamkubalia kubaliaje labda?
Mwambie tu, sawa? Kwamba tumekubali atubadilishe maisha yetu. Haina shida. Eh.
Sasa katika hayo maisha ambayo anataka kutubadilisha, je, akiwa na mambo ya ajabu ajabu yakiwemo?
Hizo ni fikira zako mjomba. Hata kama atakuwa mimi nitakusaidia. Kabisa. Ili maisha yetu tubadilike. Ukikutana naye mwambie tumekubali. Sawa mjomba?
Anko, twende.
Yeah. Twende hapo.
Umepajuaje hapo?
Gamba, mji wenyewe mdogo, mimi nashindwa kupajua hapa. Ila poleni sana kwa kuumiza mbavu zenu kila siku.
Ina maana mwanamke umekuja hapa tukejeli kutudharau sio? Ah, hiyo kweli mimi sikuipenda bwana. Tena dharau yako huko huko sio hapa.
Hapana, sio hivyo unavyofikiria. Leo ndo siku ya tatu tangia niwape ile biskuti. Kwa hivyo mtapatwa na njaa. Nimekuja kwa ajili ya kuwachukua nikabadili maisha yenu.
Wewe mwanamke, kubadilisha maisha yetu na njaa vinahusiana nini? Acha kejeli bwana. Maki mimi sikuelewi.
Diba mnyenyekevu, hata wewe unashindwa kunielewa na kunitambua kama fanyavyo Gamba. Mimi nimekuja kuwachukua na tayari nimeshaandaa nyumba kwa ajili yenu.
Tatizo sio nyumba na tatizo wala siku tuchukua. Tatizo lako mimi siueleweki. Wakati mwingine kama mtu, wakati mwingine kama sio mtu. Yaani mimi sikuelewi kabisa. Yaani mimi sikuelewi kiukweli kabisa, niongee wazi.
Anko, twende tu. Hakuna cha kujiandaa.
Anko, tunaondokaje sasa?
Ah ah. Usije tuondokaje? Wewe twende tu mjomba. Kuna kitu kizuri cha kigundua. Nitakwambia. Wewe twende tu. Mwambie tupeleke.
Basi sawa, wewe mwambie tu atupeleke.
Tupeleke.
Sawa, tushikaneni mikono kwa ajili ya safari.
Shike anko. Anko, fumba macho bwana. Anko fumba, umefumba anko.
Karibuni sana, tumefika. Mvue viatu tuingie ndani.
Vua viatu anko. Chukua viatu vyako tuingie ndani.
Kwani wataiba?
Achukua tu.
Ah, hapana. Hakuna mtu wa kuiba, mviache tu hapa.
Hawataiba. Hapo anko.
Hakuna mtu wa kuiba kabisa. Karibuni.
Twende, ingia.
Karibuni ndani. Ah, hapana. Karibu tukae kwenye kiti.
Hapa panatosha tu hapa.
Karibu tukae pale. Karibu, kae pale kwenye kiti.
Hapa.
Vipi, mbona kama vile hamko sawa na hamna amani?
Amna, kawaida tu dada.
Okay, sawa. Hapa mtakaa kwa muda mpaka pale nitakapoandalia makazi yenu maalum.
Hapa hapa kwenye hii nyumba. Anko tutakaa hapa hapa anko.
Sawa.
Au hapako sawa, mjapapenda?
Hamna, safi tu. Mimi upande wangu uko safi. Anko vipi?
Hata mimi. Hamna neno.
Sawa. Tutaelekea kule chumbani kwa ajili ya kwenda kubadili nguo na kufanya usafi wa mwili. Kule chumbani kuna choo na bafu. Na mavazi yako pale pale. Kwa hiyo baada ya kuoga mtabadili yale mavazi, alafu mtakuja tutaendelea na habari zingine zinazofuatia.
Choo kipo humu ndani.
Che inakaa ndani ya nyumba.
Ndio maana nimeuliza dada na choo iko humu.
Sawa. Mimi nahisi sasa twende nikawaonyeshe ili utaratibu mwingine ufuatie.
Sawa.
Twende. Twende. Twende.
Emiles, baba wa Amiles, Mungu wa urithi wa dhahabu, Mungu umpae kila mmoja atakavyo kwa kadri utakavyo wewe. Mungu ijazaye dunia na kumstarehesha kila mmoja kwa aina ya starehe. Nimekuja mbele zako kuwakilisha kile ulichoniagiza baba yangu.
Nimekuona Amires binti yangu. Hongera kwa kazi nzuri unayozidi kuifanya.
Kila kitu kimeenda kama ulivyoniagiza babangu. Hata biskuti ulionipa wameipokea bila tatizo. Na sasa nimewaweka makao makuu ili kwa ajili ya kutumikia wewe.
Vizuri sana mwanangu. Hakika haukukosewa kuwa binti yangu. Wewe ni sehemu yangu sasa. Nenda kawafundishe jinsi ya kusujudu mbele zangu.
Bila shaka nitatii kila amri ulionipa.
Na Mungu. Maisha unayonaje haya?
Anko, maisha mazuri sana. Unajua toka tumekuja hapa walau kidogo tunajihisi kafaraja faraja kidogo. Lakini mjomba,
Naam.
hivi mwanamke unamwonaje? Huyu mwanamke mimi kwa jinsi ninavyomuona tu hivi sio mtu wa kawaida. Mimi nakwambia kweli.
Mjomba. Yaani leo umelijua leo?
Nilikuwa nahisi tu.
Okay. Mimi hilo nalitambua mapema sana. Tangu nilipomfahamu mwanamke kwa mara ya kwanza kabisa namuona hivi. Kauli yake ya kinywani, vitendo vyake, mjongeo wake wa mwili, nikagundua huyu mwanamke si wa kawaida mjomba.
Sasa mbona uko hujaniambia? Ndio tumekaa kimya.
Sikutaka kuambia kwa sababu sasa ufikiri tungekuwa hivi. Kama ningekwambia mjomba, tungekuwa hivi bwana.
Sasa Kondiba, unajua mwanamke hapo siku atatuingiza kwenye matatizo, tutaingia kwenye matatizo.
Naam.
Inabidi tumkwepe.
Hapana. Hapana. Mapema mno. Tulia. Hawezi kwa mtazamo ule kumwangalia haraka haraka, hawezi tuingize kwenye shida. Sawa.
Katuambia tubadilisha maisha na kweli dalili zake tumeziona kama hivi ya matunda. Tubadilika kwa nini tulikuwa namna hii? Halafu tunazidi kuishi naye. Tutakuwa tunamsoma kidogo kidogo. Tutakapobaini jambo basi tutafanya maamuzi. Sawa. Na mimi sipende haraka haraka mjomba. Kumbuka tulikotoka.
Sasa Anko Diba, huyu mwanamke ikitokea siku moja akatugeuka itakuwaje?
Naam. Mimi natumai hawezi kutugeuka. Hebu tufanye subira. Tusifanye haraka sana kivile. Maana maisha kwanza maisha yanakuwa yanabadilika mjomba. Tofauti kidogo ipo. Hebu kumbuka tulikotoka nyuma. Tulikuwa tunavaa madaso. Tunalala pachafu. Sisi na kunguni ni mtu na rafiki yake. Chawa za kufikia. Viroboto ndio usiseme. Maisha yale mjomba, mimi kwa kweli hata hamu ya kurudia mimi sina mjomba. Hebu fanya subira mjomba.
Haya, basi sawa, mimi nimekuelewa anko.
Okay. Kwa hiyo hebu kuwa na amani.
Ah, sawa, tutaishi naye.
Sawa, mimi napenda endelea kuwa naye karibu ili tuvune matunda.
Anko Diba.
Ako Gamba. Mimi nakuaminia wewe. Ndio maana sikutaka kukuambia kitu. Nikwambia sio kwamba kuna kitu kimo ndani yake nitakuja nikwambie. Hapa tunapata vyombo hapa. Tunagana umaskini hapa mjomba, mkumbatie sana huyu. Sawa? Alafu jifanye kama hujui. Lakini pia iwe siri.
Mimi nimekuelewa mjomba.
Hapa mjomba tunavuna kabisa. Mimi sasa hivi najisikia afya yangu si mbaya. Sio mjomba wako. Nang'aa. Nang'aa mjomba.
Akikuona kule hawajui kama ni wewe.
Hawajui kama ni mimi. Mjomba, kwa hiyo ongeza manjonjo mjomba, tupate kuvuna. Sawa mjomba?
Basi sawa.
Haina shida mjomba. Kuwa na amani.
Sawa, mimi nitafanya kama ulivyosema. Sitakuwa na kipingamizi kwake.
Na.
Tafuata tu masharti ambayo.
Halafu mimi mjomba wako inabidi utii ninachokisema mjomba. Umesahau mjomba?
Mjomba.
Inabidi utii sasa. Tii ile kwamba mkumbatie huyu. Tupate vyombo mjomba.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Haina shida mjomba. Mimi nakuachia wewe sasa, kazi kwako.
Tunaenda kusali. Nitakuwa nikirudia maneno mara tatu, mtaitika kwa kusema shabri. Sawa?
Sawa.
Sawa.
Okay, tuwe tayari. Puissance, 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 puissance.
Shabri.
Puissance, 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 puissance.
Shabri.
Puissance, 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 puissance.
Shabri.
Boyei bolamu na nzela ya bozwi. Boyei bolamu na nzela ya bozwi. Boyei bolamu na nzela ya bozwi.
Shabri.
Puissance, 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 puissance.
Shabri.
Mishumaa hii miwili ni kwa ajili yenu. Mmoja unamwakilisha Diba, wa pili unamwakilisha Gamba. Baada ya sala hii, majina yenu yamepokelewa kwa shangwe, wakiwa wanafurahi kwa kuingia katika kundi la urithi wa dhahabu.
Majina yetu yamepokelewa kwa shangwe. Ni akina nani hao waliotupokea kwa shangwe?
Leo nitawapeleka katika kanisa letu ili majina yenu yakapate kutajwa na kuyafanya muwe watu wazito.
Amiris, maneno yako sijaelewa. Unamaanisha nini?
Kweli leo sijaeleweka.
Hata wewe Uncle Dibo hujanielewa?
Naam.
Leo nitawapeleka katika kanisa la Urithi wa Dhahabu ili majina yenu yakatajwe rasmi na mtakuwa watu wazito.
Tutakuwa watu wazito.
Sasa inabidi niwapatie maelekezo mengine ili kusudi tujue tutakachofuatia.
Sawa. Kwa hiyo hayo maelekezo ambayo utatupatia labda yatachukua muda gani?
Usiwe na haraka Gamba, kila kitu kitaenda sawa.
Anko, tuliza haraka mjomba. Kwa mvumilivu. Haina shida mama. Tutafuata maelekezo yako.
Leo tunayataja majina ya Gamba pamoja na Diba. Yapokelewe kwako ewe Emires, Mungu wa dunia, kwa maana majina haya yamempendeza Amires binti yako.
Ni kweli majina haya tunayakubali yapokelewe kwako ewe Imeles, Mungu wa dunia.
Puissance, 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 puissance! Nasengi mbongo ya mokili, nasengi mbongo ya mokili, nasengi mbongo ya mokili. Emires, Mungu wa urithi wa dunia, Mungu ijazaye dunia kwa kila aina ya starehe, itazame sauti yangu, uisikilize baba yangu.
Ni vyema Amires binti yangu, zungumza ulionayo moyoni mwako baba yako.
Nimekamilisha kazi ulioniagiza na sasa nipo tayari kurudi katika ufalme wako, ila kuna tatizo moja, naomba ulitolee ufafanuzi.
Ni jambo gani hilo binti yangu?
Kawaida kwa waumini wa kanisa lako kuingia kwa kulipa kiingilio. Inakuwaje kwa Gamba na Diba uliowachagua kuwa watumishi wako?
Najua una hofu ya kuwashawishi
Jinsi ya kulipa kiingilio
chao. Amires mwanangu,
kwa
hilo usiwe na shaka.
sasa
Sasa hawatalipa kiingilio chochote, mimi nitumie nguvu ya nyota yake wengi duniani.
na kupata wafuasi.
Ni kweli baba, umeisoma nafsi yangu. Asante kwa kunipunguzia majukumu.
Nimekuja kuwachukua twende katika urithi wa dhahabu.
Wewe ni nani?
Ni mimi niko hapa.